Watu wamepata maokoto, hawakuya reinvest, wameenda kuyatumia, au maokoto ndo hao wameyapeleka kwenye government bond, maana tumeona bond imekuwa oversubscribed. So kama kuna reinvestment, of course ningetegemea demand kuongezeka kwenye CRDB kustabilize bei au hata bei kupanda, lakini kwa nikiangalia aina makampuni jinsi yalivyoshuka, nafikiri itakuwa tu ni general market sentiment, labda kuna some liquidity needs, watu wanajaribu kuexit kufulfill some other investment needs au hata kutumia, au wataalamu wengine wanasema labda ni portfolio rebalancing, kwa sababu mara nyingi kampuni zinapokuwa zina peak, zikipeak activities zinazotokea baada ya kupeak huwa ni hizo, yani huwa mara nyingi kunakuwepo na sell off and kama hakuna taarifa significant kwa ajili ya hiyo kampuni. Kwa hiyo nachokiona hiki ni general market sentiment. Kuweza kujua trend tutaangalia wiki mbili tatu zinazokuja kama hiyo trend inaendelea, lakini sawa, niko mbali na soko, niko Arusha, lakini sijapata taarifa yoyote ambayo ni significant ambayo naweza nikasema ime trigger hii kushuka kwa bei. Lakini kwa trend tunayoiona siku za nyuma ambako wawekezaji wameanza kuongezeka, MTP ile hisa kiganjani watu wameanza kushiriki kwa wingi, hizi small falls na feels zinakuwa zina trigger watu wengi kuanza kuwa interested na anza kutafuta ni kampuni ipi anaweza akainunua kwa bei ya chini. Hicho ndo nachoweza kuongeza kwa sasa hivi.